Moja Biblia inasema, nimeripoti ile andiko hapa, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Mm.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kumbe mtu mwenye tabia ya kukesha na kuomba, huyu mtu ana survive kwenye majaribu kwa sababu ana chanjo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo message hapa ni kwamba tengeneza ratiba yako binafsi ya maombi. Mimi na mke wangu tunaomba mara mbili kwa siku. Yule ndio prayer partner wangu. Bwana asifiwe. Tunaomba mara mbili kwa nini? Kama tunapitisha siku sidhani, lakini lazima tuombe kila siku. Tusipoomba asubuhi au alfajiri, tutaomba usiku.
Mm.
Lakini lazima tuombe naye. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa ananipa story, anasema yeye na mke wake walimtembelea mtumishi mmoja wa Mungu. Katika yale mazungumzo wakafanya maombi.
Mm.
Walipoomba, mke wa mtumishi akaangushwa na mapepo. Na sio mshirika wa mpya, ni mtu wa siku, ni mtu kabisa ambaye anapaswa kuwa mwalimu sasa wa kuwafundisha wengine neno la Mungu. Mungu atusaidie. Wakaomba, mapepo yakatoka, wakarudi nyumbani, wakaendelea na maisha. Baada ya siku mbili tatu tena wakiwa wanaomba wawili, mke wake kaanguka na mapepo. Kwa mume ikabidi aanze kuyatoa mapepo ndani ya mke wake. Mungu atusaidie sana. Weka maombi kama kinga. Akiba ya tatu ni akiba ya neno. Kukosa akiba ya neno ni kama kuwa na utapiamlo, saa yoyote mtu anaweza kufa kiroho. Ndio maana Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa ya neno la Mungu. Andika pia kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Mathayo 22:29 inasema mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Usije ukajisifu tu kwamba wewe ni bingwa wa kufunga na kuomba. Tafuta kuwa na mizizi kwenye neno la Mungu. Wekeza sana kwenye neno la Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini pia eneo la nne la kuwekeza, kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu.
Mvumilivu.
Au kwenye mabano unaweza ukaandika kubali kupitia kwenye mchakato. Matendo 1:8 Biblia inasema, Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ili andiko mara nyingi tunalisoma tunapozungumzia habari za Roho Mtakatifu, lakini wakati na tafakari nikagundua hii miji haikupangwa randomly au ovyo ovyo, ilipangwa kwa utaratibu wake. Mungu atusaidie sana. Samaria, Yerusalemu ni kama nyumbani. Tusaidie sana. Fanya uwekezaji. Fanya nini?
Uwekezaji.
Tukipitisha changizo hapa, hatutahitaji mtu anayenena kwa lugha, tutahitaji hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize tu swali kwamba hivi unao uwezo wa kuishi kwa kiwango hicho hicho cha maisha unayoishi endapo itatokea hauingizi kitu chochote, na utaweza kuishi kwa muda gani? Mungu atusaidie. Yaani sasa hivi ikitokea kama lililotokea lile la Oktoba 29, tukawa tumejifungia ndani, unaweza kuishi siku ngapi hautoki? Kitakachokusaidia idadi ya siku utakazoweza kuishi ni akiba zako.
Yes.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ni akiba zako. Ndio maana mimi nilikuwa nashangaa watu wasema, mbona watu mnahemea sana, mnasafiri? Nilikuwa sielewi. Kumbe watu walipredict, waliona mbele kwamba kuna kutoka nje. Kwa wakanunua nyanya za kutosha, wakanunua vitunguu vya kutosha, mafriji yakajaa. Wakati tuko ndani watu hawana stress, lakini ambaye hakuweka akiba, wakati tuko ndani maisha yalikuwa magumu sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Hiyo ndiyo hekima ya kuweka nini?
Safi sana.
Kuweka akiba. Lakini kuna akiba ya maombi.
Mm.
Akiba ya nini?
Ya maombi.
Ya maombi. Zaburi ya 32 mstari wa 6 inasema, kwa hiyo kila mtu mteua uombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo Hayatamfikia yeye. Kila mtu mtaua anapopata muda, Biblia imemwagiza kuomba. Biblia imekuagiza kuomba kila unapopata wakati. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati maji yanafurika. Kuna wakati wa maji ya shingo. Haya maji hayatawafikia watu wenye tabia ya kuomba wanapopata wakati, lakini maji yanayofurika yatawafikia watu ambao hawana akiba ya maombi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu maji makuu yatawafikia kwa kukosa akiba ya maombi. Hivyo usisubiri wakati upo majaribuni ndipo muombe Mungu, lakini badala yake jijengee tabia ya kuwa na maombi yako binafsi kama kinga. Kama nini?
Kinga.
Kwenye matibabu au kwenye madawa kuna kitu tunakiita chanjo. Chanjo ni mtu anadungwa sindano au anapewa mdomoni yale, lakini haumwi wakati huo. Itamsaidia maambukizi yatakapokuja hataweza kudhurika. Hata kuku tunawachanja wakiwa hawaumwi. Wakishaumwa hauruhusiwi kuwachanja kuku wako. Kwa hiyo maombi yanaweza kufanyika kama kinga au chanjo. Kama unabisha, kama unafanya nini?
Nabisha.
Kama unabisha, soma Mathayo 26:41. Mathayo, hapa nimeweka aina tatu za akiba, ziko aina nyingi za akiba. Nimesema akiba ya maombi, akiba ya neno na akiba ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Akiba ya nini? Ya fedha. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 11 inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana kiongozi wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hadi lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwenye akiba ya fedha sitaenda kwa undani sana kwa sababu mimi sio mtaalamu wa mambo ya fedha, lakini katika hali ya kawaida ukiachana na dharura za kibinadamu, ukiachana na dharura za nini?
Ya kibinadamu.
Za kibinadamu. Ziko dharura. Inaweza tu ikaingia simu hapa sasa hivi kijijini, bibi amemeza wembe, tunakuhitaji, si ndio? Ikabidi usafiri kwenda kijijini. Kijijini kwenu ukute nina mtumbo Ruvuma kule ndani. Kutoka hapa hadi Ruvuma hautaenda kwa miguu, si ndio? Unahitaji utumie fedha. Kwa lazima uwe na akiba ya nini?
Ya fedha.
Kwa ajili ya mambo ya dharura. Sasa ukiachana na mambo haya ya dharura, kuna fursa ambazo huwa zinatokea kwenye maisha yetu. Na unaweza kuwa ni jambo umemwomba Mungu kwa muda mrefu sana, unaomba Mungu akupe kiwanja, akatokea mtu yuko Bugando ana mgonjwa, halafu hana fedha za kumtibia, ila ana kiwanja. Akasema, ndugu yangu, kama una 200,000 tu, kuna hiki kiwanja 20 kwa 30, wewe nipatie. Laki ngapi?
Mbili.
20 kwa 30, square mita 600. Watakaoweza kutumia fursa zinazotokea ni wale watu waliojiandaa. Fursa zinachukuliwa na waliojiandaa. Kwa hiyo ni muhimu kwenye maisha yetu tukawa na utaratibu wa kujiwekea nini? Akiba. Kanuni ya Mungu ni kwamba katika kila mapato ambayo anatupatia, katika kila mapato ambayo Mungu anapitisha kwenye mikono yako, yako hayo mapato, ndani yake kuna mbegu, lakini pia kuna mkate. Mkate ni kwa ajili ya leo, ila mbegu ni kwa ajili ya kesho. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo maana mtu mwenye akili aliyeokoka hata kama akipata 2,000 huwa hali yote anatoa zaka ya Mungu, anatumia mkate kwa ajili ya leo, alafu kwenye hiyo 2,000 ana mbegu kwa ajili ya kesho.
Ni kweli. Weka
Mbegu kazi yake sio kukaa benki. Akiba zetu kazi yake sio kukaa benki. Akiba kazi yake ni kuiwekeza. Utakapokuwa unapata 10,000 10,000, hizo shilingi ngapi ngapi unazo, tunasema unafanya saving, unaweka akiba, hata kama ni 2,000 mbili kwa mwezi, uwe na nidhamu. Mungu atusaidie sana. Baada ya muda fulani akiba yako itakuwa imetosha. Wenye ufahamu wa kujua majira na nini na nyakati.
Anya.
Mungu atusaidie sana.
Mungu anapokupa hekima hii ya kuweza kujua majira na nyakati, anakupa pia neema ya kujua nini ufanye kwenye hayo majira. Kwa mfano, unaweza ukawa umepata ajira kwenye kampuni. Mungu atusaidie. Wakati mimi namuoa mke wangu, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni inayohusika na mambo ya kukopesha kama hizi microfinance. Mungu atusaidie sana. Baada ya kuwa tumefunga ndoa, aliendelea kufanya kazi kama miezi miwili mitatu, ile kampuni ikafilisika. Kwa hiyo akawa hana nini? Hana kazi. Ngoja nikupe picha. Vijana wengi leo wanaoa mtu mwenye kaahueni, mwenye chochote, ili wasaidiane maisha. Kumbe Mungu anajua baada tu ya kuoa, huyo unayemtafuta mwenye ahueni, ahueni itakatika. Unaanza kubeba msalaba na haukuandaliwa. Mbaya zaidi ukute haukuandaliwa nyumbani. Sasa hawa watu baada ya kuwa wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema wataanza kuwa mashahidi, lakini namba moja Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, halafu ndiyo mwisho wa nini? Mwisho wa nchi. Maana yake ni nini? Ukubali kupitia kwenye mchakato. Na kwa nini waambiwe waanzie Yerusalemu? Unapokuwa kwa mfano watumishi, unapokuwa ni nani? Ni mtumishi. Hii ndiyo kanuni, lazima uanze Yerusalemu. Kwa nini? Kuna makosa utayafanya hapa Yerusalemu kwako, kanisani kwako, sisi tutakuelewa, tutakuvumilia, kwa sababu tunajua huyu ni kijana wetu, ni binti yetu, ndio anaanza utumishi, ndio anaanza huduma. Hapo ni Yerusalemu. Lakini utakapoenda Samaria, hawatajua kwamba huyu mtu ndio anaanza huduma. Hawatajua kwamba huyu mtu bado ni mpya, anajifunza, ni mwanafunzi. Na kuna makosa ambayo utayafanya Samaria, watavumilia watu wa Samaria, lakini Uyahudi hawataweza kukuvumilia. Kuna makosa utakayofanya kwa Wayahudi watakuvumilia, lakini mwisho wa nchi hayo makosa hawawezi kuyavumilia. Mungu atusaidie sana. Ndio maana ni hii kanuni, unapojaa upako, nguvu ya Mungu na nena kwa lugha, unawekea watu mikono, wanafufuka waliokufa, malaria, typhoid zinaondoka. Anza Yerusalemu. Kubali kuanzia chini, kubali kuanza kidogo kidogo. Usije ukajawa nguvu za Roho Mtakatifu tayari ukataka kwenda mwisho wa nchi. Bado una makosa mengi sana, unahitaji wataalamu, walezi, walimu wa kurekebishe ukiwa Yerusalemu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo changamoto tulionayo kubwa kwa hali ya sasa au kwa maisha ya leo ni watu kutaka mambo ya haraka haraka, wanataka express things, express. Amefunga ndoa Januari, anataka tayari Februari tuone vitu, si ndio? Tuanze kuona nini? Wakati mwingine ukijisahau hata wakwe, mashangazi wanapiga simu, vipi? Vipi huko? Vipi? Mungu atusaidie sana. Wanataka vitu. Lakini pia mtu tayari keshaingia tu kwenye hiyo kampuni mwezi Januari, anataka tayari mwezi wa 4 pale awe na gari. Mwezi wa 11 tayari awe amejenga. Mungu atusaidie sana. Kubali kupitia kwenye mchakato. Ndio maana watu wa aina hii hata akiweka akiba kidogo ya fedha anawahi kwenda kuitoa tena. Hana uvumilivu hata kidogo wa kuangalia akiba zake zikikua ndipo afanye kitu kinachoeleweka. Hana uvumilivu kabisa wa kukubali kutembea kwa miguu wakati anajichanga kununua bodaboda. Hana huo uvumilivu, yuko tayari kuishi maisha ya kiwango cha mbele wakati hana sifa za kuishi.